Nashindwa kuelewa kitu kinachoitwa time.
Muda.
Achana nacho, yani time. Kwa sababu gani ujue? Mimi na vijana karibia wanne kama sio watano, sijui unanielewa.
Okay.
Na hao wote wanahitaji uwekezaji. Sawa, mi najuana na JR, najuana na nani, najuana na nani, naweza kupush ngoma zao zikafika, lakini muonekano ule wa msanii ni kila kitu kwenye biashara ya msanii. Napozungumzia muonekano, sizungumzii labda mavazi. Mavazi ni bei rahisi. Nazungumzia image yake nzima kwenye mziki, anaingiaje? Unajua kuna mtu yani kuna msanii ukimuona unajua kabisa huyu kuna uwekezaji fulani umefanyika.
Ndio.
Sasa mi sipendi ionekane kama kuna kitu na ungaunga, hicho kitu waga sipendi. Mi napenda nikifanya kazi ionekane kabisa hii ni kazi complete. Ndio maana hata wasanii wengi niliofanya nao kazi labda kama wale kina Young Dee kina nani, unaona kabisa nguvu yake kubwa ilivyokuwa inatumika ili mtu aweze kufika pale anapotakiwa kufika. Kwa hiyo hapa niko kwenye swala tu la uwekezaji, bado pale pale, japo na mianya mingi ya kupenya kuweza kumfikisha msanii sehemu, lakini bado pia nahitaji kuwekeza kwa sababu imeshakuwa ni biashara.
Ndio. Nice.
Yeah.
Nice. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba bado tuna Master J alisema tumpe miaka 5. MJ Label inarudi rasmi.
Ah, okay.
Yani inarudi na hela, lakini between hii miaka 5 kuanzia hivi sasa.
Okay. Okay, yeah.
Wewe unadhani kipindi gani tukupe ili urekebishe kwanza hayo mambo, kwa sababu tena sio swala la kupeleka na spidi, sio swala la kuulizana ngoma, kwa sababu ngoma zipo.
Yeah. Ngoma zipo. Kwa mimi miaka 5 ni mingi, miaka michache sidhani, kabla ya miaka 5, kwa sababu kila mtu anajua mchezo jinsi unavyokwenda kwa sasa. Yeah.
Nice. Tuna dude linaitwa Nipe.
Yeah.
Nipe.
Yeah.
Upo na Maua Sama.
Yeah.
Hivi we kufanya muziki ni inakuja tu ni mood, beat unaiona ni nzuri, au unamwandikia mtu anashindwa kurap, unaona ufanye mwenyewe?
Ah, hiyo inatokea tu. Sometimes unaweza ukakaa studio hivi ukaona hiki kitu nikikifanya mwenyewe itakuwa ni better zaidi, kwa sababu ukiangalia hata hiyo nyimbo ya Nipe verse ya pili mimi mwenyewe nimeandikiwa pia na vijana, umenielewa, pale pale studio. Mara nyingi kwanza watu, mimi napenda watu wajue kwamba mimi nilianza kurap kabla ya kuwa producer.
Yani, Watu
Unanielewa? Nilianza mziki kabla ya kuwa producer. Nimefanya mziki kwa miaka 7.
Una rap miaka 7?
Miaka 7 ndo nikawa producer. Sababu mimi nimeanza mziki niko darasa la 5.
Okay.
Yaani mimi nimeanza nikiwa yule dogo kabisa, dogo janja. Nimekuja kuanza production yani ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo miaka 7 ya msoto wa ile mnaenda kwenye makempu mnaimba nini, ni miaka 7.
Yeah.
Production pia nikajifunza ndani ya miaka 7 pia.
Kwa 14.
Miaka 14, yani hiyo ya msoto wa kujua mziki vizuri. Ndio hiyo sasa unazungumzia huo ni mkoa ujue.
Nyumbani.
Bado hujaja town.
Town.
Na yote ni kwa sababu mimi nilianza mapema. Ina maana labda kama ningeanza labda nikiwa mkubwa, ina maana ningejikuta nimeangukia kwenye production moja kwa moja.
Ndio.
Sasa wakati mdogo nilikuwa siwezi kufanya production kwa sababu ya namna mazingira yangu kule yalivyokuwa. Ingekuwa ni ngumu sana. Ila nilivyokuwa mkubwa nikaanza kujuana juana na wale washikaji, unajua huyu ana kompyuta, huyu ana nini nini hivyo yani. Yeah.
Nice. Nimeshtuka kitu kimoja ambacho nimekuja kukijua kwa Touch. Kumbe Touch bana si shabiki wa mpira. Yaani habari za Simba na Yanga yeye. Maana leo watu wameamka hapa, Kobo mwenyewe pale alipo ana raha, timu yake imeenda finali.
Ah,
Lakini Touch, Simba na Yanga zimekupita wapi? Kwa nini hauzi sio shabiki wa
Mimi sio shabiki wa mpira kabisa. Kabisa. Japo babangu alikuwa shabiki sana wa mpira. Na zamani mimi nishachezaga mpira, lakini kwenye swala la mpira sina hobi nayo kabisa. Kwa hiyo mimi hata watu wakiona, bwana huyu Simba si kafanyaje, Yanga kafanyaje, yani sielewi kitu.
Du.
Yeah. Yaani sio shabiki wa mpira kabisa, lakini swala la muziki niulize kitu chochote nitakujibu.
Nakuelewa. Yaani Ah, no, ni kabisa kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu hizi timu ni kama huwa tunarithi.
Vipi, ni ngumu eh?
Yaani mtu unaamka unakuta mshua Simba, mama Yanga, kwa hiyo unajikuta uelewi, una upande tu kutokana na mapenzi labda kwa mzazi.
Mi mpira hamna kabisa. Mimi hapo mnaweza mkakaa mfano jana nimekaa sehemu nimekuta watu wanaangalia mpira. Mi nimegeuza kiti kabisa huko nafanya vitu vyangu vingine.
Du.
Wakaniuliza, "Oya vipi?" Mimi si shabiki wa mpira kabisa yani, nisikudanganye. Kabisa, yani sifuatilii kabisa.
Sio mchezo. Sio mchezo.
No.
Na vipi kuhusiana na ma project sasa? Maana tuache mpira ambao sisi hatujui.
Okay.
Touch sasa, Touch mwenyewe mwaka huu una package gani unakuja nayo? Unaenda kuwagongea watu mlango na nini? EP, album, jamani, ekeni hela hapa.
Naangalia kilomita ambazo nitazisukuma hii ngoma yangu na Maua Sama. Baada ya hapo nitajua nafanya nini baada ya hapo. Kwa sababu nyimbo ya project yangu mimi kama mimi ambayo nifanya ile na Rapture na Billnass ile imetoka mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo ina maana sometimes nakosa time kutokana na kufanya fanya kazi nyingi za watu na nini, alafu kama hivyo sasa hivi pale kuna ma project mengi ya watu.
Ndio.
Japo package ipo, lakini nitaangalia namna ya kufanya na kuzidi kupush kupata kitu kingine as EP au album, tutaangalia cha kufanya.
Hiyo kufanya kazi za watu inakukata sometimes, yani inakufanya uonekane mbinafsi kwa sababu ukifocus sana na miziki yako, yani ukiachia ngoma 3 4 ndani ya mwaka au 5, watu wanaweza wakahisi sasa Touch ukienda kwake yeye mwenyewe ni msanii wa kuimba, yani anaweza akaninyima vitu akaweka.
Yeah.
Unajua zipo hizo kwamba unaweza ukachukua
Hiyo ipo, lakini mimi sijipi time kubwa sana mimi, kwa sababu hizo kazi ninazofanya mara nyingi nalipwa. Kwa hiyo ukishachukua hela za watu lazima ufanye umalize vitu vya watu. Yeah. Ndio maana napopata chance naweza kufanya kupush. Kwa hiyo swala langu mimi ni la muda tu.
Ni swala la muda tu.
Yeah.
Sawa, tuisikilize hii kazi inaitwa Nipe.
Yeah.
Alafu nikirudi nataka nijue role model wako ni nani, kwa sababu ni kitu ambacho nimekumbushwa na producer hapa.
Okay, sawa.
Sawa, hii kazi kaifanya na Binti Sama au vipi bana? Maua piga biti. Alafu watanijua mjini mi nani. Unajua kuna watu wamejaliwa sana nguvu ya kusukuma vitu, lakini talent zao zipo chini.
Yeah.
Alikisema hicho kitu jana Master J, akasema huwezi kulaumu, usilaumu kwa sababu ndo biashara hiyo.
Yeah, kabisa. Unajua kwa mfano nimeshawahi ku experience kitu. Umeona kwa mfano msanii kama Darasa.
Kama Darasa, yeah.
Darasa ujue ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana.
Okay.
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nakaa naye kila siku, naona vitu anavyofanya na kuna siku ashawahi kuniambia, unajua kuchanganya yani kuwa na kipaji na kuweza kufanya biashara ni kipaji kingine pia. Watu wengi wenye vipaji kufanya biashara inawashinda, ndio maana wanalazimika kuwa na management. Kwa sababu automatically ubongo wa binadamu ulivyokaa, akipewa kitu kimoja haoni haja ya kufanyia kazi kitu kingine. Ndio maana mtu ambaye hana sana kwenye kupush, kwa sababu anajua kabisa mimi sina talent.
Talent.
Kwa hiyo yani silaha pekee itakayo nitoa hapa kwenda sehemu nyingine ni kupush. Umenielewa? Ni kama demu akishajijua yeye ni mbaya, lazima atapaka makeup, atafanya nini nini.
Ugaigai mwingi.
Ndio silaha yani. Yani kila mtu anajua madhaifu yake sehemu yalipo. Kwa hiyo usishangae, ndio maana unaona kwa nini ma hard worker wengi ndio wanashika nafasi kubwa, alafu wenye talent wako.
Wanabaki nyuma.
Talent inawazubaisha watu kushindwa kufanya vitu vya kuweza kusogeza ile talent yao ionekane. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu aliniambia Darasa, nakumbuka.
Hivi inakuwa ni kama maradhi hayo, yani kwamba ukishajikuwa mkali.
Yaani automatically tu unakuwa na ile ego fulani, yani kama mi najua. Sasa ile ndo mbaya ile. Yaani ile ya kusema kwamba najua, yani mimi nitafika tu kwa sababu najua. Mimi nakutanaga na madogo wengine, dogo anakuja studio namuona kabisa yani tayari ameshajiaminia. Lakini mimi nasikitika kwa sababu naujua mziki jinsi ulivyo. Unajua anaweza karap pale kwa kila mtu akashtuka, bwana anajua.
Nakuelewa.
Lakini ukiangalia mienendo yake unaona kabisa huu ndo wale wale. Kwamba tayari ameshajiaminia kwamba kujua ndo kila kitu. Wakati kipaji inatakiwa kifanyiwe kazi ili kiwe kifike sehemu yake ambayo inatakiwa kufika. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa sana.
Bana, asante sana kwa time yako mwanangu.
Asante na wewe pia.
Asante sana kwa time yako, maana najua last time tulizungumza kuhusiana na lile swala la wa Nigeria wanatushinda. Davido ametangaza wanakuja na collaboration album na Chris Brown. Umeisikia hiyo?
Yeah.
Lakini sijui kama kwa hapa kwetu tuna plani kama hizo, bado tunapambana humu humu ndani.
Ndio hizo step.
Na kwa bahati nzuri au mbaya, umoja kwa wasanii wa Tanzania ni kitu ambacho kama kinaelekea kuwa kizungumkuti. Ni kama itafika sehemu tutashindwa kukutana kabisa.
Day by day. Yani unajua tatizo tu ni kwamba sisi tuna uoga sana tukishapata nafasi. Tunahisi kwamba ukishakuwa na mtu fulani inawezekana nafasi yako ikaondoka au ikafanyia. Ndio maana unakuta wale wa Nigeria wenzetu wanakuwa na utofauti tu hiyo kwa kuwaonyesha watu kibiashara, lakini inapokuja kwenye swala lao wanakuwa wanaenda pamoja. Sababu sisi hatuwezi kumtanguliza mtu mmoja akapigana na wale wote, haiwezekani. Umeelewa? Ingali tu mmoja tu kwa mmoja tunamshindwa. Sasa mmoja anawezaje kupigana na wale watu wote? Kwa hiyo lazima tuwe na nguvu kubwa ili tuweze kupigana na wale. Ukisema utamtanguliza Marioo peke yake apigane na Rema, apigane na Wizkid, apigane na Davido, inawezekana vipi?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima nguvu iwe kubwa. Unarudi pale pale, umoja ni nguvu. Lazima nguvu iwe kubwa, then tunaweza, kila kitu kinawezekana, lakini ni ile watu hawataki kuwekeana mipango kwamba kila mtu anakuwa mwoga kuhisi kwamba nikikaa na huyu, nikikaa na huyu, inawezekana mambo yangu yakaharibika au na nini na nini. Ni uoga tu wa kibiashara.
So kama mna watu mnarogana wazee, yani ndumba ni nyingi sana mpaka mtu anaona da watanitoa roho. Ngoja nikae na kijiji changu.
Sasa wewe unajuaje kama mtu amekuroga kama wewe sio mchawi?
Eh?
Unajuaje kama mtu amekuroga kama wewe sio mchawi?
Nani mimi?
Na wewe mroge, kwa sababu wewe kama unajua mtu amekuroga, ina maana wewe ni mchawi. Umejuaje?
Kwa kumbe wanaozungumza hivyo wengi wameshapita pita.
Wewe unajuaje huyu mtu anaendesha gari vibaya barabarani kama wewe sio dereva?
Tashi leo anatoa kodi kwamba wanaosema wanarogwa inawezekana wao wenyewe
Wao pia wachawi. Wao pia ni wachawi, ndio maana wanajua kama wanarogwa. Ukiwa sio mchawi huwezi kurogwa.
Kwa hiyo tuyachukue yote tuyaweke nyuma, tukae pamoja.
Waachane na haya mambo ya kurogana, washirikiane, tushirikiane, vitu viende. La sivyo mziki utakuwa hivi hivi.
Wapopo watatutesa sana.
Sana.
Bana, chuma hii hapa isikilize, inaitwa Nipe kwa mara nyingine tena. Leo tumefanyia premiership, sio?
Haya.
Touch kaje hapa kwa ajili ya hii kazi bonge moja. Afu Touch jiangalie hii michano hii. Hii michano hiyo mwachie wanangu kina Nenge. Safi sana mwanangu. Big up sana. Thank you for your time.
Salute.